Nipata, ningependa tu uweze kutueleza ripoti hii kuweza kukabidhiwa kwa spika wa bunge la kitaifa inamaanisha nini na Kiswahili kuweza kufanywa rasmi kwa njia ya TV47, sisi kuweza kupeperusha matangazo yetu rasmi moja kwa moja inamaanisha nini? Kiswahili kinazidi kukua.
Naam, nakupata vyema Clifford kutoka upande wa pili wa studio. Na ilivyo kwa sasa ni kweli Kiswahili ni lugha rasmi na ambayo itakuwa inatumika katika bunge la kitaifa kama ilivyozinduliwa na yeye spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kwa ushirikiano na spika wa Tanzania John Ndugai, ambao wamekuwa hii leo wakikiweka Kiswahili rasmi, kumaanisha kwamba kitasaidia katika shughuli za kila siku katika bunge la kitaifa na kufuatia mtandao ambao umezinduliwa wa moja kwa moja kuweza kupeperusha matangazo ya kamati itasaidia pakubwa haswa katika televisheni zetu kuhakikisha kwamba tunapata matangazo haya moja kwa moja, na hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba taifa kwa jumla linapata kufahamu yale ambayo yanaendelea bungeni, ikizingatiwa kwamba wamekuwa wakilaumiwa pakubwa kwamba taifa limekuwa na mtizamo tofauti na bunge la kitaifa, kwani hakuna usawa, hakuna ile ripoti haipatikani. Sasa wakiwa na imani kwamba kupitia hii lugha ya Kiswahili na vile vile kupitia matangazo ya moja kwa moja kutoka kwa kamati mbalimbali, ina maana kwamba habari vile vile itakuwa ikimfikia mwananchi kwa moja kwa moja pasi kungojea hadi pale wabunge wao wataweza kuambia yale yamejiri, lakini kutoka ama kuanzia hii leo watakuwa wakipokea hizi ripoti moja kwa moja. Na kwa leo, mbali tu na mimi kukueleza, ninao wabunge wawili, mmoja ni Dennitah Ghati ambaye ni mbunge mteule ambaye nitamhoji hivi sasa apate kunielezea hili litawasaidia vipi, na vile vile nina Makali Mulu ambaye ni mbunge wa Kitui Mashariki, Kitui ya Kati, na ambaye vile vile atakuwa akinielezea umuhimu wa zoezi hili. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Hiki Kiswahili ni kweli ni lugha ambayo itakuwa ikitumika, lakini ina maana gani nyinyi kama wabunge na katika bunge la kitaifa?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana katika bunge letu la 12 hili, kwa sababu tumetia historia kwamba Kiswahili ni lugha ambayo bunge letu linatambua sana, kwa sababu Kiswahili kinatukuzwa kote. Na hivyo tena ni kusema kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inatambulika katika katiba yetu ya Kenya kama lugha kuu ambayo inaongelewa. Sisi wabunge, watu wetu tumelelewa na Kiswahili. Tumekuwa na Kiswahili, tutazeeka kwa Kiswahili. Kwa hivyo ni siku muhimu sana ambayo umeona kwamba tunazindua Kiswahili, tunatambua Kiswahili katika ground zetu hizi za bunge.
Na je, mheshimiwa, unahisi kwamba itabadilisha lolote katika mtizamo wa wananchi na bunge kama ilivyo? Unajua mara nyingi huwa wanasema kuna mambo mengi mmeficha huko ndani. Unahisi vipi?
Kabisa itazindua maneno mengi. Vile kuzindua Kiswahili kama lugha inayokuwa recognized katika bunge itafungua milango, kwa sababu watambua kwamba wapigaji kura wetu wanaongea Kiswahili. Wale wote wa Kenya wote wanaongea Kiswahili. Na sisi tunapoingia katika bunge tunajipata kwamba katika bunge sasa hatuongei Kiswahili. Na ili hali wakati tunatafuta kura, tunatafuta kura kwa lugha ya Kiswahili, tuna campaign katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili, uzinduzi huu utasaidia kwamba watu wengi sana ambao wanaongea Kiswahili katika Kenya hii wataweza kuelewa hasa hasa vile ambavyo tunaendelea katika bunge, vile ambavyo tunajadiliana katika bunge, miswada mingi, unaona kamati nyingi ambazo sisi wabunge tunazitumia kuendeleza kazi zetu, kufanya ile tunaita representation ya watu wetu, itakuwa inafanyika kwa lugha ya Kiswahili na itakuwa inapeperushwa ili watu wetu wengi, nikwambie Kenya hii karibu asilimia 60 ama 70 ya watu ni watu ambao wanaelewa Kiswahili, wanajua Kiswahili, wanaongea Kiswahili. Kwa hivyo kwangu mimi ninaona kwamba ni jambo kubwa sana, na Kiswahili kimetukuzwa na kimekuwa ile tunasema recognized, kimetambulika katika katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo siku ya leo ni siku muhimu, na umenotice kwamba umegundua kwamba katika bunge wakati mwingi asilimia 98 Nane ya maneno yetu ambayo tunafanya katika bunge ni kwa lugha ya Kiingereza. And yet Kiingereza ni lugha ambayo imetoka huko nje, imekuja na meli. Kiswahili tumezaliwa nacho hapa na ili hali hatukitumii. Kwa hivyo ni tumefurahishwa sana.
Siku ambayo umefurahia.
Ndio hiyo siku hivyo tunasema.
Asante sana mheshimiwa, karibu sana Mheshimiwa Makali Mulu, nawe upate kutuelezea unahisi vipi kuhusiana na Kiswahili. Je, kitakuwa kikisaidia kwa njia yoyote ile? Manake wengi wa wananchi katika taifa hili wanazungumza Kiswahili. Unahisi kitakusaidia vipi wewe kama mbunge?
Ya, asante sana, asante sana. Leo ni siku ya kihistoria katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba sisi kama wabunge tumepata kuzindua ile kanuni za kudumu za bunge, standing order, sasa tutazipata kwa lugha ya Kiswahili. Na ile jambo la maana ni kwamba sisi kama wabunge tunapoenda pale nje na kuomba kura, tunaongea Kiswahili sana, na unaona ya kwamba Wakenya wengine hawawezi wakaelewa na lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo swali ni kama tunaomba kura kwa lugha ya Kiswahili na tunapea watu manifesto yetu kwa lugha ya Kiswahili, inakuwaje tukianza kuongea mbunge hatutaki kuongea Kiswahili? Kwa sababu inamaanisha basi wale watu wanatupatia kura hawatakuwa katika ile hali ya kuelewa tunafanya nini. Kwa hivyo mimi naona hii ni jambo zuri sana, na nawahisi tu na nawasihi wenzangu wa mbunge, ikiwezekana tuweze kuwa tunaongea lugha ya Kiswahili, kwa sababu hiyo utaweza hata kuzungumza na yule mtu ako pale chini nyumbani aelewe tunafanya nini kama wabunge. Pia unajua lugha ya Kiswahili sasa imekuwa ni lugha ya Jumuiya ya Mashariki. Ukienda Tanzania wanaongea Kiswahili, Uganda wanaongea Kiswahili, Rwanda wanaongea Kiswahili, pale Kongo pande ya juu wanaongea Kiswahili, Zambia wanaongea Kiswahili pande ya juu, Malawi wanaongea Kiswahili. Kwa hivyo ukiangalia mpangilio utakuta ya kwamba kama tutazungumza lugha ya Kiswahili kama sisi wa Afrika Mashariki, basi hata tunaweza fanya vitu nyingi, hata mambo ya uchumi, mambo ya biashara, kwa sababu kawaida ni kama saa hii nikienda nyumbani, hata nikienda Amerika pale na niongelee na mtu ile lugha yangu ya nyumbani vernacular, muulize kwa Kikamba, mimi ni Mkamba, ni muongeleshe kwa Kikamba, unajihisi sana ni kama umefika nyumbani, hata kama uko Ulaya. Kwa hivyo kwa ile hali ya kuongea Kiswahili itakuwa ni kama sisi tunajisikia kama ndugu, na itasaidia sana katika nchi yetu, na pia itakuwa ni lugha nzuri tuweze kuguza Kiswahili, ni lugha nzuri. Asante sana.
Asante sana. Hiyo ndiyo hali ilivyo katika majengo ya bunge, ikizingatiwa kwamba kuanzia sasa kuendelea dhana itabadilika ya Kiswahili, especially hapa bungeni ambapo kila kitu kitakuwa kinaendelezwa, haswa kanuni za bunge zitakuwa zinaendelezwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwenu studioni.